Uchebe, inasemekana eti Fadlu huenda asiendelee pale Wekundu wa Msimbazi mara baada ya dabi. Hayo ni ya kweli?
Huo ndio uhakika. Yaani upigwe mara 4 mfululizo uendelee kubakia kwa mpira wetu wa Tanzania. Awe. Simba na moyo wa chuma.
Lakini
Ngoja, Simba na moyo wa chuma.
kwani aliyofungwa ni Fadlu, ni Simba Sports Club?
Fadlu yuko wapi? Fadlu yuko wapi?
Ndio anaongoza majemedali Fadlu Rahmani Davis.
Nahodha wa Simba ni nani? Sasa kama nahodha umepeleka chombo mlama, nini kinafuata? Nini kinafuata? Hata ungekuwa wewe ungeweza kuvumilia?
Mimi ningevumilia, si kiwango bora na kionyesha uwanjani, alafu kombe la shirikisho alifika fainali.
Hey, wewe unaijua Yanga unaisikia? Au unasimuliwa?
Mnagombanisha watu.
Ngoja, unaijua Yanga unaisikia?
Mimi naifahamu vizuri.
Ukitaka ujue Yanga ni moto mwingine, kaulize Benguela. Wale ndo wameanza kuonja maumivu ya Yanga. Yanga tunashinda ugenini na nyumbani. Wewe tupeleke uwanja wote. Mchagua jembe si mkulima. Simba anachagua jembe, sio mkulima, sio mpambanaji. Simba ni Mario.
Simba ni?
Simba ni Mario. Unajua mwanaume anayelelewa
Kwa nini unaongea maneno makali hayo Uchebe?
sio maneno makali. Kuna wakati napaswa ni mimi niwaambie ukweli watu. Safari hii ikifika Simba anacheza, inatakiwa uende umelewa ndio uangalie game za Simba.
Yaani uende
Uende umelewa ndio unaweza kuangalia game za Simba.
ukiwa shabiki wa Yanga ama wa Simba?
Uwe wa Yanga wa Simba, ulewe ndio ukaangalia game za Simba.
Kwa nini?
Simba hana mpira mzuri, hana mpira wa kuvutia. Sasa una akili zako timamu pale utajaa stress.
Kwa mpaka ulewe ndo utautazama mpira vizuri wa Simba?
Ndio. Ona, yani ngoja nikwambie. Umetafuta kibunda, umejipata, unatafuta sehemu ya starehe. Ngoja nikaangalia Simba anacheza mpira wa ovyo namna ile. Wachezaji wanapiga busu wachezaji wenzao. Sio ni ushamba? Wewe unategemea huo mpira utaenjoy nini? Ndio maana nakwambia Simba ukitaka kuangalia game zao, huo umelewa. Ukiwa na akili zako timamu, haki ya Mungu unatoka na magonjwa pale. Unaingia mzima, unatoka mgonjwa.
Walitabiri, lakini kocha gani ambaye atawahi kuondoka kwenye msimu kabla ya Krismasi, hasa kwenye NBC Premier League? Wengi walikuwa wanamtupia karata Romain Folz. Ila tunaona kelele zinasikika kwa Fadlu Rahmani Davis. Wameshindwa kustahimili.
Kwanza nicheke kwanza. Nilijua mapema sana. Kifurushi ambacho hakiendani na kasi ya jamii ni Fadlu Davids. Na hatimaye tumejua unga na maji haviwezi, lazima unga utafanyaje? Utaelea. Mmenielewa? Leo tunavyozungumza, mimi nilimwambia mapema sana. Na niliwaambia nyi waandishi pelekeni hii klipu. Nani Fadlu aione. Tarehe 16 tunavyocheza naye, mabegi yawe wapi?
Na ulisema Uchebe
Mabegi yawe wapi?
nawe nayo pale uwanjani.
Niliwaambia mabegi yatangulie airport. Tanzania sio kwake. Mmenielewa? Mkaniona kama mimi mweu. Leo nani Fadlu Davids kaondolewa kwenye kibarua chake na Romain Folz. Wasitafute kusema kuna vilabu vimefika ofa kwa Fadlu Davids. Timu gani itamtaka Fadlu Davids?
Wameshatangaza dau vilabu vikubwa
Kilabu gani?
tokea kaskazini,
Wapi? Tuambieni nyinyi waandishi. Tuambie klabu gani inamtaka Fadlu Davids?
tokea ugaibuni kuna ofa nono.
Wewe sikiliza. Simba anatafuta faraja ya mashabiki nao wapate pa kuzungumza. Umenielewa? Leo hii Simba anaenda kupoteza mwelekeo, iwe nyumbani iwe ugenini. Hana pa kushikilia. Sababu atakayorudi nayo kwamba tulikosa mwalimu. Mwalimu aliondoka katikati ya nini? Ya mashindano. Hizi harakati mwachie Yanga. Yanga ndo anaweza. Game kesho anabadilisha kocha leo na anashinda.
Kesho
Game kesho anabadilisha kocha leo na anashinda.
Kuna timu nyingine inaweza kafanya hivi? Tafute kafanya utafiti duniani. Timu iliyobadilisha makocha watatu na ikawa bingwa, kama utakuta inakuletea Yanga pale. Katafute, nenda Google, andika hivi, timu iliyobadilisha kocha watatu ndani ya msimu mmoja na ikawa bingwa, anakuambia Yanga toka Tanzania. Tena inakuongezea kutoka Tanzania. Umenielewa? Sisi Yanga, mimi nikwambia hata sasa hivi wewe tukakwambia nenda kawe kocha Yanga, unaweza ukaiongoza Yanga na ikafika nchi ya ahadi. Lakini leo hiyo akwambie nenda Simba pale kawe kocha, haki ya Mungu, unaona afadhali kufa kuliko kuongoza Simba.
Afadhali
kufa kuliko kuongoza Simba.
Kuna shida gani Simba?
Blaza, kuna ugonjwa mwingine ni mzito. Kuna magonjwa mengine wanasayansi hawajawaambia. Ni mojawapo hata Simba. Ni gonjwa jingine ambalo lipo kwenye nchi yetu. Hivi nikikuuliza wewe mwandishi leo, unajua mashabiki wa Simba wanapitia hali gani? Unaweza kusema
wanachokisema wao chapati moja wewe umalizi, ndio wanachokisema hicho.
Hizo chapati zimefika ngapi? Na tutazipanga mpaka lini? Umenielewa? Leo hii tunavyozungumza Simba na Yanga, umenielewa? Ni sawa na maisha ya kitajiri. Mtoto wa kitajiri unamuuliza kuhusu chai, chai unaijua? Mtoto wa kitajiri atakuona una akili timamu? Nakuuliza mwandishi, atakuona una akili timamu? Kwa leo hizi Yanga tunapokutana na Simba ni sawa tu kwamba mimi naamka asubuhi kunywa chai. Hakuna mjadala. Simba hana namna ya kujitetea kwa lolote lile kwa Yanga. Anakuja tunamuuliza tu, tukakuchapie wapi? Tukakuchapie? Na niliwaambia tarehe 16 Simba tumemfunga goli. Tuliwaambia ile goli moja limeenda kuharibu mfumo mzima wa Simba. Unajua hiyo?
Mimi sijui.
Unajua hiyo?
Mimi sijui.
Ndio nakupa sasa.